Mkitaka mundani mkae, mtake ondokeni. Huyu ndo mama yenu, hili chaguo langu.
Mume wangu, mimi naona bora aondoke tu akatafute pa kukaa, maana siwezi kukaa na watu kama wana roho mbaya.
Tena huo mdomo wako huo.
Wewe chanzi kidole hicho. Chanzi kidole huyu mama yako. Mwehu wewe. Bavu mkubwa wewe.
Unaona ambavyo hana heshima, yaani unaongea naye lakini bado ananiongelesha na nikalipia.
Baba, acha kwanza niteme ili embe. Babangu mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana kuanzia unaanza mpaka ulipoishia. Lakini ni bora uendelee tu kunyamaza, maana hicho unachokiongea hapo na kitu kinachoonekana hapo watu wakipita kule ni aibu, ni fedhea. Katoto kadogo wako unajitapa.
Wewe usinipangie mke kuoa mimi. Chanzi, chukua mkeo muondoke. Hapa pale kushindeni. Hey, ba. Wewe kuniambia mimi maneno hayo. Jinga wewe. Nyumba yangu mwenyewe. Nyinyi mnipangia mimi mke kuoa. Sio wewe. Sijali mke wangu. Mimi ndio nilikuchagua wewe, utaka hapa kwa raha zote.
Sawa mume wangu.
Ukindo. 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 Ukindo.
Sasa ni vipi unakuja?
Niache.
Sasa na wewe unakujaje bila taarifa?
Je, kutoa taarifa ili iweje kwanza?
Lazima unipe taarifa.
Je, na taarifa ili iweje?
Wewe namba yangu una?
Simu yangu imezima.
Endelea kuongea. Wewe si mtaalamu wa kuongea. Bingwa. Fundi wa kila mmoja kumapproach, kumtongoza. Mwanaume peke yako nchi nzima. Hivi Ukindo paa nini ulizike wewe? Eh? Na kapata ujasiri gani wa kutoka huko mpaka huku kupiga hodi na kuingia mpaka chooni kabisa kufungua mlango?
Yani huyu hapa alikuwa amekuja kuulizia mambo ya mkopo.
Nimekukopesha nini?
Eh?
Nimekukopesha nini cha muhimu mpaka nije kukudai?
Ina maana mpaka chooni sasa hivi kuna ofisi. Unazunguka na kiti.
Mwanaume usiokuwa na haya, usiojua vibaya, kazi kutambia stili waya. Muone sura ilivyomshuka.
Hivi dada, wewe ni aibu. Yaani umemkuta kabisa na mwanamke chooni, alafu bado group umefungua mpaka mlango. Maana wengine mikono kama sululu, akishika nyumba tu imeanguka, imeondoka.
Naniuliza kama nani?
Yaani mimi ndo mama mjengo, yaani ndo kila kitu, hati ya nyumba. Yaani namiliki mpaka ndoo, sufuria. Wewe unahangaisha tu kongolo zako kuzileta na kuzirudisha.
Nicheke kwanza niongeze siku za kuishi. Hivi ukitembea barabarani pote ukisema hema za mjengo unatoka mbele?
Hebu ngoja kwanza, subiri kwanza. Twende.
Kaa pembeni, namtaka huyu.
Hebu njoo kwanza huku, tulia kwanza wewe.
Hem, toka hapa. Tuache tufundishane adabu. Tena wewe ndio naye tufanye tugombane.
Wewe unafanya nini hapo? Eh? Mbona sikuelewi? Kwani kuna tatizo? Sasa mbona uko hivyo? Mwanamume anajistaafu mwanangu kweli? Na huo mkao uliokaa mkao gani huo? Eh.
Kawaida tu mama.
Ah ah. Haya, tuache hayo. Mimi nimekuita hapa. Mwanangu. Miaka inakwenda tu. Lakini sio ni mjukuu. Karibu ni mwaka wa pili tangu uoe. Sioni mjukuu, sioni mkwe kutema mate ama kutaka udongo ama mimba kuharibika mwanangu. Mpaka hivi sasa. Eh? Mwanangu, wewe unaonaje hili?
Bwana mama, hakuna mtoto anayezaliwa anakuja na kiroba cha unga ujue. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto anapozaliwa mimi ndo natakiwa kumhudumia.
Mwanangu, si tungesema hivyo nyinyi msingezaliwa. Hicho kile unachosema nyinyi msingezaliwa. Hebu angalia kwanza nyumba ilivyopoza, hata mjukuu hamna. Okote unavyoona niko peke yangu. Kila bagana akitaka wewe mwanangu. Eh? Mimi shida yangu mjukuu hapa. Sina jingine. Umenielewa? Unanielewa lakini
Mama, mke wangu mimi alishaondoka.
kaondoka kivipi?
Mimi sikio nimetoka kwenye mihangaiko yangu, nimerudi nyumbani nikakuta kaacha barua mlangoni, mlango umefungwa, ufunguo haijulikani ilipo. Basi nimekuta kaacha ujumbe tu pale hivyo. Na kwa ameondoka.
Basi kama hivyo. Twende kijijini tukamsikiliza, labda kuna matatizo yote umemfanyia wewe.
Mimi naona haina haja mama.
Basi hakijaribika kitu. Nitakuletea mke mwingine. Na mtu wa kijijini namleta hapa ili nipate mjukuu na mimi.
Hapana mama, mimi sihitaji kuishi na mwanamke sasa hivi.
Hapana nini mwanangu wewe? Eh? Wewe unajitambua kweli wewe? Unaongea unajielewa kabisa mdomoni mwako wewe?
Mimi nataka kuishi mwenyewe.
Eh?
Mimi nataka nikae mwenyewe.
We mtoto wewe. We mtoto wewe. Mimi niliongea sikuelewi. Mwanamke atakuja na utakaa naye na ninahitaji mjukuu. Iwe isiwe, acheze cheze hapa kwenye ukumbi wangu. Nafikiri umenielewa. Umenielewa hapo eh? Mbwa wewe.
Tunalazimishana kuoa.
Samahani kama nitakuwa nimekusumbua. Nilikuwa na shangaa huku nyumba zote umeme upo, lakini kwetu umeme hamna.
Mara ya mwisho kutoa umeme ni lini? Hadi unakuja kuniambia sasa hivi unahitaji umeme.
Yameanza lini hayo?
Kama unasikia joto chukua kitengo jipepee.
We mamjengo mamkopo? Yaani ndio ya kukopwa na yenyewe bado unajiita mamjengo.
Mimi ndo mamjengo. Wewe endelea kubwabwaja, usipotoa la umeme utakaa hivyo giza.
Sawa. Yote 9 10. Dada, muda ni mchache sana na umeshajipa mamlaka. Yaani wewe ndio unajiona kila kitu umemaliza wewe. Afu una mind vitu vidogo vidogo. Umeme. Kwani unahisi mimi nyumba nilikuwa umeme silipii? Au umeona ukizima ndo nini yani kitatokea? Au ukiwasha mimi natumia umeme mwingi kiasi gani? Nakuuliza wewe. Umeme kama unaona ni vitu vidogo kama hivyo ndo unaviona wewe fresh kabisa kwako, si ndio? Baki navyo. Na ndio maana maskini ya Mungu umekonda kwa kumaindisha vitu vidogo vidogo.
Ndio nishamaliza, kaa hivyo hivyo.
Kwa hiyo mimi nishafika hapa mwanangu.
Vipi mzee?
Kama kaa.
Mambo yanaenda?
Tili tara.
Niambie.
Mwanangu mimi nimepita kula afu ile nakuta mzee ushahama mwanangu.
Ah, kule.
Si ndio?
Ah, nipo huku sasa hivi mwanangu.
Basi hapa kijua mwanangu.
Ah, kawaida tu.
Oya, kwani vipi humu ndani? Hamna hata mazingira ya kuchekecha humu ndani.
Unataka kuanza sasa.
We nini wewe?
So umekuja na kazi?
Ah, kuhusu kazi mwanangu hii hapa.
Usitoe hapa mzee. Mimi ni mgeni maeneo haya.
Hapa jao.
Ni ayusho yani.
Baridi tuchome ndani. Da, mwanangu sio poa. Kwa chumba kizuri. Yaani kinafanana kama cha kike vile vile yani, si unajua. Yes, mageto mengi tunajua kila siku tunaingia. Si unaelewa mishemishe zetu. Yaani kama hivi hivi yani.
Ah, mbona mimi mbona naishi mwenyewe?
Ndio naishi mwenyewe huko.
Ya, mimi niko meni alone mbona.
Sasa mbona sielewi mwanangu, naona kama ile sio bikini ile pale mwanangu ile.
Kuna shemeji yako mmoja hivi aliachaga ile.
Au sio? Ha! Bana, naona vibaya au? Kwa zile sio shanga zile.
Nazo hizo aliacha.
Ah, mwanangu yani nikwambie kitu, upo vizuri. Sema yani kitu kimoja ambacho umefeli, kitanda.
Ah, bedi. Ah, kile kilikuwa ni cha bi mkubwa kile. Kwa hiyo wakati nahamia huku kile nilimrudishia kitanda chake.
Sema poa mwanangu, japo chumba kinanukia kama vile inajisikia nipo na mtoto wa kike huko ndani, yani sio poa.
Sasa si usafi mausafi, si unajua.
Baridi.
Tuone kazi.
Wewe mzigo sio poa mwanangu. Yaani mzigo wa leo. Mimi sina kuelekeza, yaani mimi sileti vitu vibovu, tunauza roho masela huko mtaani. Sio kachukulia baridi au sio?
Naelewa.
Mizigo hii hapa.
Ah. Sema ni kazi.
Ndio tunaelewa mazingira yetu babu kama kawaida. Sema ndio hivyo, yaani kwamba mwenyewe wanapenda kutupiga. Ila sisi yaani sisi tunakuletea kazi kali, si unajua? Acha mbwembwe.
Usinseti. Kwenye bei utapunguza, usitengeneze mazingira ya kunseti bobo.
Mwanangu ndani kuna nukia mani. Kama vile nipo na demu.
Sasa mimi si msafi.
Au sio? Mwanangu naonekana mwanangu.
Ah, sasa mambo asiwe mengi. Au vipi? Mimi zote tatu hizi nakupa kilo 3.
Wewe chekecha chekecha hapo basi, chekecha chekecha kilo 3 vipi? Ongeza hata robo robo hapo.
Ah, bobo. Nakupa kilo 3 zote. Hii moja kilo 1 na hii nyingine kilo 1 na hii nyingine kilo 1. Tatu nakupa.
Kilo 3 oh.
Nakupa 300,000.
Sema poa.
Fresh.
Tiri tara yani.
Sikilo safi.
Ah, unazidi kuongeza tu.
Si umeniuliza?
Baridi basi utawala hapo wenyewe. Alafu sikia. Watoto jua wanaita dharau, sasa hivi wanazingatia mandhari peke yao ujue, wanatutenga masela na kwa sio kweli.
Hizo dharau.
Sema hapo wenyewe hajaribika kitu. Au unasemaje? Hapa tuna force wenyewe, mseti tunamjua.
Yaishi.
Tunajua tunachukua mandhari, madhara tunapeleka wapi, tunazingatia mikwanja yenyewe. Wao wenyewe kama wameamua kujitenga baridi utawala. Au unasemaje? Maisha wasikiti. Unajua nini mapenzi? Da, nimeanza kubeki hazikabi yani kama unavyoelewa. Tunafanyaje sasa? Hata mara moja tu.
Hii? Wewe vipi babu, mbona sikuelewi?
Acha hizo. Yani kazi hadi mimi msela wako kweli. Hii inakuwa ukamu. Mambo gani hayo wewe video?
Oya wewe, mimi muuni mwanangu. Hii? Unaniongelea nini hapo mboi? Acha nani zako hizo bwana. Oya. Hebu acha basi, mbona sikuelewi?
Wewe nini kwani hujui humu ndani vipi? Wewe mwenyewe kodi unaelewa, itikeli au mpaka sebenze ndio ujue.
Au usiniletee pigo hizo bwana.
Ah, acha hizo mapenzi.
Mimi sio chula bwana. Em toka bwana.
Acha hizo wewe mtoto.
Bwana mimi sitaki.
Ah, mbona kama hivyo? Mbona unaleta hizo na alafu inakuwa sio kweli. Kisera inakuwa uongo bwana. Kodi hizo kisera inakuwa uongo.
Mimi sitaki bwana. Hii.
Usinifanyie kama hivyo. Alafu unajua mimi beki hazikabi hata mara moja tu. Kwani nini eh? Nimwache hizo.
Mimi sitaki bwana.
Mimi wewe mpenzi wewe.
Mimi sitaki jamani. Hii.
Vipi mpaka tuachiane gwani?
Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Wewe.
Mimi sitaki.
Mwanangu, lengo la kukuita hapa leo nataka kufanya surprise.
Mama naona viji mambo. Haya, surprise gani tena hiyo?
Subiri hapo itakuja. Salma, njoo mwanangu.
Kaa chini hapa. Mwanangu, huyo ndo mkeo niliyomleta kutoka kijijini. Ana maadili yote huyo mtoto. Mtoto katulia. Mtoto anajua kuishi na mume manake nini. Ana mafunzo ya kila aina ya mume kuishi naye. Kwa hiyo mwanangu, ondoa shaka kabisa. Salma,
Be.
huyu ndo mwanangu. Ndo mume wako, ndo huyo hapo. Kwa hiyo karibu sana kwenye familia yetu mwanangu. Sawa?
Asante mama.
Hivi mama, hebu naomba nikuulize. Ni kitu gani ambacho hatujaelewa na juzi? Juzi tumekaa tumeongea na nimekuambia kabisa mimi sitaki mke. Sitaki kuishi na mtoto wa mtu sasa hivi. Nataka niishi mwenyewe. Ndio maisha ambayo nimejichagulia sasa hivi. Na ndio maisha ambayo mimi ninaenjoy nayo. Kwa hiyo sasa huko unakoleta ni kuniforce nifanye vitu ambavyo sina utayari navyo.
Wewe mtoto, wewe unajielewa kweli? Hayo unaongea unajielewa? Wewe mtoto una matatizo gani wewe? Eh? Mwanamume mwenye akili timamu uliokamilika, mimi nataka kama mwanamke, unatakaje? Ukae peke yako? Wewe. Naomba unisikilize. Hapa mimi nataka mjukuu hapa. Sio kitu kingine. Na sasa kuna upuuzi wako unaniambia hapa kwamba hutaki mwanamke. Mwanamke nimekuletea na utaishi naye tu. Sitaki ujinga.
Mama, nataka uelewe kuwa na mimi ni mtu mzima. Hizi biashara za kunipeleka peleka, kuniamulia vitu kama mtoto mdogo sio vizuri mama.
Nisikie tena kauli sitaki kuoa. Nisikusikie tena. Umenisikia? Salma,
Be.
mume wako na huyo mke wako nataka wajukuu hapa ndani ya nyumba, si vingine. Mjinga wewe. Ha. Sogea, unamwogopa nini? Kwani huyo ana moto bwana wewe? Puuzi wewe.
We dada, niache bwana.
Sasa mbona hivyo?
Sijatangaza kama nataka mke mimi. Sijui umenielewa? Sijatangaza kama nataka mke mimi.
Wewe.
Mimi nimechoka kuvumilia. Yaani kila siku mimi kugombana na wenzangu mafumbo, machambo, yani kila aina kugombana, kupigana, nafuatwa mpaka na mashoga zake. Hii hali itaisha mpaka lini? Okay. Yote 9 10 kilichonileta hapa, nimekuja tu kukwambia kwamba tuachane, siwezi.
Ni sawa unayosema, lakini kumbuka na mambo mengi sana ambayo unayafanya, na mimi sije kukaa nikaanza kukwambia au unayofanya yananichosha, sijui nimekuchoka, lakini nakushangaa wewe leo hii unakuja kusema maneno kama haya. Jambo moja basi, kama mwenyewe umeamua kumwachia mwenzako, mimi kwangu sina kipingamizi.
Sawa. Haya, mimi naondoka. Mimi ndo naondoka hivyo.
Haya.
Mimi ndo naenda.
Sawa, ondoka.
Max, mimi naenda. Niko bwana niwashe, mimi naenda.
Sawa, nenda. Sasa muda wote unasema unaenda afu uendi, maana yake nini?
Kwa umekubali mimi niondoke?
Kabisa. Nikiondoka usinitafute.
Sawa.
Ah, mimi naondoka.
Labda muulize mama huyo hapa mwenyewe muongee naye.
Halo. Habari za huko? Asia tujambo, sijui nyinyi huko. Tunaendelea vizuri tu. Msiwe na wasiwasi. Haya basi sawa. Mimi nitayamaliza tu. Haya, asanteni. Mwanangu, usiwe na wasiwasi. Napenda wewe mkamwana wangu sana. Yaani nimekuchagua mwenyewe kutoka moyoni. Uishi na mwanangu. Yaani haya yasikupe shida. Mimi nitayamaliza. Yatakwisha kabisa. Sawa mwanangu?
Sawa mama, sema tu ndio hivyo. Lakini mwenye napenda sana.
Ah, kamwana wangu jamani. Nakupenda mwanangu.
Yeah.
Nakupenda na nakujali sana mwanangu.
Ni sana. Mama, nanunua mboga gani?
Abe mwanangu. Mwanangu. Mboga unakula wewe na mimi nitakula hiyo hiyo. Umenisikia?
Sawa.
Wewe Salma,
Be?
nisikilize mwanangu. Uko sokoni unakokwenda, ukiitwa usisimame. Maanake wanaume wa Dar es Salaam ni wahovyo. Sawa?
Sawa.
Haya, nenda uwai mwanangu. Jamani. Hivi nasema Mwenyezi Mungu, wengine anatuumba, wengine anawashusha. Yaani yule kama kachukuliwa kakandikwa. Jamani, ningekuwa mimi ndo mkwe wa kiume yule, alo ningemshughulikia.